Ni muda mrefu umepita bila Hamisa kumposti mtoto wake Dylan kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia tukienda kwenye page ya Dylan ni ngumu sana kukuta picha mpya. Picha yake ya mwisho aliposti wakati wa birthday ya Dylan, lakini baada ya hapo hatukuona picha nyingine. Sasa final Hamisa amepost picha ya Dylan na kuandika tu caption ambayo inasomeka nimekuza, alafu akamtagi Dylan. So ukiangalia picha ya Dylan utaona kabisa amekuwa kweli kweli, kwa sababu kipindi kile alivyomposti kwenye birthday alikuwa ni mdogo, lakini kwa sasa unaona anazidi kuwa kijana, anakuwa mkubwa kweli kweli. Nadhani hii picha unaiona ambayo nimekuwekea hapa ya Dylan ikimuonyesha amesimama hapa. Sasa nataka nipitie maoni ya watu uone kile ambacho wanazungumza. Asilimia kubwa ya mashabiki wanasema kwamba Dylan amefanana na Diamond, lakini pia wengine wakimpongeza Hamisa kwa kukuza kama vile mwenyewe alivyoandika kwamba amekuza. Lakini upande wa pili mashabiki wengi wanasema kwamba sura imeenda kwa Simba. Sasa napitia baadhi ya maoni ya mashabiki, alafu pia nitakuachia wewe mwana SNS uniambie tu mtazamo wako ni nini. Je, unawaunga mkono wadau ambao wamecomment kwenye posti hii? Kwanza nimeona comment ya Aunt Ezekiel ameandika sana kaka mkubwa, lakini pia nimeona comment ya msanii Halima Yahaya ameandika toto kakua ghafla, jamani hongera micha wangu, alafu akamtagi Hamisa. Na nimeona sasa comment ya shabiki amekuja na kuandika Mungu anajua kuumbua watu, we twende tu, majibu yanakaribia kupatikana hata bila DNA. Lakini pia nimeona comment ya shabiki mwingine ameandika yani kafanana na mama Diamond, Mungu wa ajabu nyie. Mwingine ameandika kama na wewe umemfananisha na baba yake na kuona pua kama dada yake yule wa South, comment amen. Lakini pia nimeona shabiki mwingine ameandika, kwanza amemtagi Diamond na kumwambia kuja umuone mwanao japo umemkataa amekuwa mashallah kwa uwezo wa Allah. Mwingine ameandika mashallah pua kama ya dada yake Latifa. Shabiki mwingine ameandika anafanana na Nasibu, Mungu anajua patanisha. Haya Juma Lokole sema tena. Huyu hapa ameandika no DNA tests are required, this is called copy and paste, akimaanisha kwamba hakuna uhitaji wa vipimo vya DNA, hii ni ile kukopi na kupesti. Shabiki mwingine ameandika mbona kama namuona Diamond mtupu tena, Mungu mkali nyie. Huyu hapa ameandika Mondi mtupu. Lakini pia mwingine ameandika anafanana na Ricardo Momo mbona. Naona pia comment ya shabiki mwingine ameandika Yesu wangu namuona Diamond, Mungu nyie. Huyu hapa ameandika mbona anaelekea Tandale. Mwingine ameandika damu nzito kuliko maji, hongera kwa kulea Misa, sura ya baba inakuja kuja. Mwingine akaandika Mungu fundi, dai ataibika tu, ipo siku tumeanza mdogo mdogo. Shabiki mwingine akaandika dalili za watu kuadhirika na ziona. Mashabiki hao. Mwingine akapigilia msumari kwa kusema nyie msimchezee Mungu, hii vita ni ngumu, what goes around comes back around. Lakini pia shabiki mwingine ameandika mbona kama ameanza kufanana na Mondi, tujifiche wapi sisi? Huyu hapa ameandika kuna namna watu wataibika. Mwingine hapa anauliza bado mnataka DNA tena? Alafu akacheka. Alafu mwingine akasema hivi huyu dogo ni wa Diamond kweli? Mbona sielewelewi? Mwingine ameandika akikua ataanza oh, unajua mimi ndio baba yako. Huyu ni shabiki anaelezea kwamba ile mtu ukimkataa mtoto alafu baadaye akiwa mkubwa sasa baba unakuja kwa mtoto kumuelezea kwamba mimi ndio mzazi wako na vitu kama hivyo. So ndio anaelezea huyu shabiki. Mwingine akasema tu vile vile sura ya Chibu mbona. Alafu mwingine pia akaandika nyie mdomo koma, Diamond where are you? Huyu hapa ameandika star wa baadaye kuwa baba uje uzalilishe watu. Naona comment ya shabiki mwingine ameandika kamefanana na Diamond mdomo ila kazuri. Kuhusu mdomo kuna mwingine pia amekuja na kuandika mdomo huwa aisee, Diamond mtupu aisee.
Sasa nadhani umesikiliza baadhi ya maoni ya wadau baada ya Hamisa kuweka picha ya mtoto wake na kuandika amekuza. Asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba sura inakwenda kwa Diamond, umefanana na Diamond. Lakini kama unakumbuka nyuma, wakati huyu dogo ni mdogo, anakuwa kuwa mengi sana alizungumzwa, kila mtu akiongea kwake, wengine wakisema kwamba sura yake ni kama Billnass, wengine wakisema ni mtoto wa Jagwa, unaelewa Dogo amepitia wakati mgumu, kila mtu akimfananisha na baadhi ya watu. Lakini baada ya Hamisa kuweka hii picha, unaona sasa maoni ya mashabiki yamekuwa tofauti, sura yake wanaifananisha na Diamond kama nilivyokusomea maoni ya wadau. Sasa nafikiri umesikiliza kile ambacho watu wa Instagram wameandika. Sasa nakuachia wewe, picha ndiyo hii unaiona hapa. Je, ni kweli Dylan kwenye hii picha sura yake inakuja ama inafanana na Simba Diamond? Tuambie mtazamo wako, unaunga mkono kile ambacho wana Instagram wamekiandika? Achia maoni yako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Daddy, chill.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.